Serikali imekanusha kuwapo kwa taarifa juu ya kuwafukuza na kubomolewa nyumba za wakazi wa Kiseke jijini Mwanza ambao wanaishi karibu na eneo la hifadhi ya mlima ambao umejengwa rada maarufu kama Mlima Giza. Kumekuwapo na taarifa kuwa wakazi wanaoishi ndani ya mita 500 hadi kilomita 1 kutakiwa kuhama maeneo hayo ili kupisha mradi wa rada ufanye kazi kama ambavyo inatakiwa. Mwanahabari wetu Sud Shaban pamoja naye Samuel Dida wamefuatilia sakata hilo na ifuatayo ni taarifa kamili usiku huu.
Zaidi ya wakazi 500 wanaozunguka mlima huu wamekuwa wakiishi na hofu ya kuondolewa muda wowote kwa takriban miezi 9 sasa. Baadhi yao wameshindwa kuendelea na ujenzi wa nyumba zao wakidai kuwa watapoteza gharama. Karobo Kajale ana zaidi ya miaka 3 anaishi pembeni mwa mlima huu. Anabainisha mshtuko alioupata baada ya kupewa taarifa za kubomolewa nyumba yake.
Ni taarifa ambayo tulipokea kwa kusikitika, kwa sababu ni taarifa ambayo tulipata kwamba watu wanatakiwa wahame.
Kilio chao ilikuwa ni kuondolewa bila kupewa utaratibu wowote, ikiwemo suala la fidia pamoja na eneo ambalo walipaswa kuhamia.
Mpaka dakika hii nadhani wananchi walio wengi hawana amani.
Inatajwa kuwepo kwa mgogoro huu, baadhi ya watu walitumia mwanya huo kutapeli fedha kutoka kwa wananchi kwa madai ya kulifuatilia jambo hilo katika halmashauri husika.
Michango tuliitoa, lakini ile michango haikuweza kuelewa imeenda upande gani.
Baada ya kujitokeza mgongano huo, naibu waziri wa uchukuzi Dr. Charles Tizeba anaamua kutoa tamko kuwa serikali haina mpango wowote wa kuwatoa wakazi hao.
Serikali haifanyi kazi namna hiyo. Kama kuna shughuli ya kuhamisha watu kwa sababu ya matumizi ya umma, linatolewa tangazo, taratibu za kuwaorodhesha walio kwenye eneo hilo zinafanyika.
Kumekuwepo na taarifa juu ya athari za kiafya kwa binadamu endapo rada itawashwa kutokana na mionzi yake kutajwa kuwa ni
Swala la usalama wao kiafya bado haliko hatarini. Hatua kadhaa zilichukuliwa kujihakikishia kwamba watu hawataathirika kiusalama. Kwanza, kimo chenyewe cha rada ilipo. Tahadhari iliyowekwa kwa sasa ni kwamba mtu yoyote atakayetaka kuanzisha ujenzi katika kimo hicho cha futi 1310, huyo ndio itabidi atoe taarifa kwa mamlaka ili wakati anafanya shughuli hiyo rada izimwe.
Yani katika umbali kanda ya Ziwa
Tatizo linalowakumba mamlaka ya hali ya hewa TMA ni baadhi ya watu kudhoofisha mlima huo kwa kufanyia shughuli za kibinadamu. Kilio kikubwa kwa mamlaka ya hali ya hewa ni mlima huu kuendelea kugubikwa na shughuli mbalimbali kama uchimbaji molam pamoja na upondaji kokoto, hali ambayo inatajwa kuathiri zaidi rada hiyo na hivyo kuwa katika hatari ya kudondoka wakati wowote.
Watu hawaoni umuhimu wa hiyo rada. Rada hii ni ya gharama kubwa sana, na hatutaki pia kusema iweze kuathiri maisha ya watu. Shughuli hizo tunaziomba wanazozenda, naomba zisitishwe. Ni maisha ya binadamu pamoja na huo mtambo.
Pia swala la kuwatoa watu waliovuka juu ya mlima huo na kuikaribia rada ambao unatajwa kuwa ni mali ya serikali, Waziri Tizeba amelitolea ufafanuzi kuwa halmashauri ya wilaya Ilemela ndiyo inapaswa kuchukua hatua dhidi yao. Sudi Shaaban, Star TV, Mwanza.